Bwana, miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakivutiwa hapa Msondo Ngoma ni wewe, hasa ni kwa ile staili yako ya uchezaji ambayo umekuwa ukifanya watu wengi wakuige katika kucheza. Bwana, hebu tuambie kwanza jina lako nani na kwa nini umekuwa mpenzi wa Msondo Ngoma kiasi kwamba umekuwa ukicheza kwa staili ya pekee inayovutia watu wengi?
Mimi kwa jina naitwa Hussein Balango. Ukweli Msondo ina staili ambayo yenyewe toka enzi na enzi imeanzishwa, ila tu kwa uchezaji wangu mimi, kwa sababu kama naiboresha ndo watu wanaipenda na wananipenda kwa sababu ya staili yangu ya kucheza kwa madaha yangu mimi. Lakini staili ya Msondo ni staili ambayo ipo toka enzi hizo Msondo inaanza.
Lakini umegundua kwamba kuna watu wanafurahia namna ambavyo wewe unakuwa ukicheza pale.
Hilo naligundua, najua na najijua mwenyewe kwamba kuna watu wanapenda na wananipenda kuniona Msondo.
Wale ambao wanakuwa wanakusindikiza pale, unakuwa unawapanga, mnajifunza storm au wanatokea tu kwa mapenzi yao wanakuiga?
Yaani hata kuwajua siwajui. Uwaga tu nikianza kucheza unakuta kuna watu wanakuja kupanga mstari, tunacheza Msondo. Ili mradi kwamba na wenyewe ni wadau wa Msondo na Msondo ina staili yao. Kwa kuwa wanaona kwamba tukimfuata huyu tutaicheza Msondo vizuri, basi naona wajumuika tunacheza. Lakini sio kama ni watu ambao nawapanga au tuna mazoezi sehemu, hapana, tunakutana hapa hapa. Kokote tunakopiga tunakutana, inapokuwepo Msondo nikiwepo, kuna watu na wenyewe wanakuwepo kwa kufuata Msondo. Tunajumuika kucheza Msondo.
Na kuona mara nyingi Msondo Ngoma hata ikisafiri mikoani, nishakuona Dodoma, nishakuona Tanga, nishakuona sehemu mbalimbali. Hii ni unakuwa unakwenda kwa mapenzi yako au Msondo anakuita?
Hapana, niliwahi kusema na leo nasema tena. Mimi binafsi nimeipenda Msondo na Msondo ndo burudani yangu. Unajua kila mwanadamu katika maisha lazima awe na burudani yake. Kuna watu wanaifuata timu kokote na kukwenda. Mimi nimeamua kuifuata Msondo kokote na kukwenda, kwamba nikiifuata Msondo kokote kule na enjoy. Na endapo sijaifuata Msondo huko ilipo, basi mimi nitakapokuwepo nyumbani nitakuwa kama naumwa. Sasa ili nisipatikane, nisionekane kama naumwa au nisijihisi kama naumwa, inabidi niwepo ambapo Msondo ipo, hata kama inapiga mkoa kokote. Kama siku hiyo nitajisikia kwenda, nitakwenda basi na malipo ya mtu yoyote.
Vipi familia inafahamu kwamba wewe ni mnazi kindakindaki wa Msondo na unapotoka kutoka kwenda kwako kwenda mikoa kama hiyo ya jirani au unapokuja hata hapa wanajua?
Umeniuliza swali la msingi, tena ndio swali ambalo wengi wanafeli. Bahati nzuri sana mimi familia kabla sijaijenga ilitambua hilo kwamba huyu mtu ni mtu wa burudani fulani. Kwa hiyo hakuna familia ambayo inaweza ikaja kwangu au mimi ambayo ninayo inanikwaza au naikwaza kupitia burudani yangu. Familia inajua, na pengine kama niko vibaya inanisapoti.
Mpaka hapa kwa maelezo yako Msondo unaidai kwamba ushapoteza gharama nyingi sana kwa namna ambavyo unaishabikia na kusherehesha. Wanakumbuka fadhila?
Fadhila, nakumbuka swala la kudaiana, kama ingelikuwa ni swala la kudaiana, ni kweli mimi naidai Msondo, sio Msondo anaidai mimi. Kwangu mimi Msondo haina cha kupoteza, na hata mimi Msondo hawana cha kupoteza kwangu, ila tu ndo kama nilivyosema mwanzo kwamba ni mapenzi. Msondo wanafahamu umuhimu wangu. Mwanzo kulikuwa na myumbishano mdogo hapa na pale na changamoto za maneno kwa binadamu hayakosi, lakini mwisho wa siku wamekuja kukaa sawa, wako sambamba na mimi na mimi niko sambamba nao. Kwa sasa hivi mimi naburudika na naenjoy uwepo wangu kwao, wanauona na wao wanajua kwamba huyu mtu ni sehemu ya familia yetu. Mbali na udau, mimi ndiye zaidi ya wadau wa Msondo
Lazima kutakuwa na nyimbo moja au mbili ambazo wewe unazipenda zaidi hapa Msondo Ngoma. Hebu tutajie leo tujue, leo tupate faida ya kwako wewe.
katika wimbo. Ni kweli kila nyimbo inayopigwa Msondo mimi napenda na naicheza, lakini ni kweli nasema kwamba ipo nyimbo ambayo pengine ikipigwa hiyo siwezi kupumzika. Wazee wametusuruhisha suruwe, ile nyimbo naikubali mno na ile sasa ndio nimetengeneza staili ya kucheza mimi kama mimi, mbali na staili ya wadau wa Msondo.
Suluhu.
Ile nyimbo sasa ndio mimi nikatengeneza staili ya kucheza baadhi ya sehemu kama mbili, ndio unakuta ile sehemu tunachangamka. Yani ile sehemu ile nimeitengeneza mimi kusema kweli, na naipenda kupita maelezo.
Kulikuwa na magrupu haya ambayo sasa hivi naona kama amefifia, Msondo Maziwa, Msondo sijui afya, Msondo. Unazungumziaje?
Wanachoferi katika magrupu ya Msondo, Kwanza ni magrupu ni hamasa tosha, yaani hamasa kubwa kuliko mtu mmoja mmoja, magrupu. Lakini kitu ambacho magrupu yanafeli ni kuto kuandaa watu wa hamasa wa kuifata Msondo kila ilipo, ili ionekane kwamba wale ni watu wa grupu fulani. Hichi ndo kitu ambacho magrupu yanafeli. Ni magrupu ambayo mimi pia nilikuwepo. Kwa sababu sina grupu lolote katika magrupu ya Msondo. Mimi niko mimi kama mimi, jeshi la mtu mmoja. Lakini ukitaja Msondo Maziwa, mimi ni mmoja katika waanzilishi. Kama wataitengeneza storia yao Msondo Maziwa, wakikosa kunitaja mimi, hiyo storia itakuwa ya uongo. Ili iwe ya ukweli, mimi jina langu liwepo. Kwa hiyo unapotaja magrupu ni hamasa kubwa katika bendi. Ila wanachofeli ni hicho tu, ni kukosa kuandaa watu wa kuisapoti bendi kila inapokuwepo, bendi ambayo wao ndo wanatumia jina lao. Ndio unakuta kila sehemu wakati mwingine anaonekana Balango tu, Balango tu. Lau kama ningekuwa naongoza grupu fulani na wakaniheshimu, naweza kasema hilo grupu ndio lingekuwa limesimama juu kuliko magrupu yote, kwa sababu ilipo Msondo tupo. Na sitaki grupu lolote ambalo watakosa kulifahamu hili, na mwisho wa siku watu wakataka kusafiri na nyota zao mbali na kuisapoti bendi.
Nje ya Msondo kuna bendi nyingine yoyote ambayo unaipenda?
Nje ya Msondo, of course, kwa mimi napenda dance kwa ujumla. Mimi ni mpenzi wa muziki wa dance. Kwa hiyo ukinikuta Twanga usishangae.
Sikinde.
Ukinikuta kama kawaida natembelea.
Sikinde.
Yes.
Kila Ijumaa nikutegemee pale.
Yes, kama nina nafasi na nimejisikia, naenda.
Kwa nini unasema kama una nafasi? Mbona Msondo semi kama una nafasi?
Nasema kama nina nafasi kwa sababu kwamba nakwenda Sikinde endapo Msondo hii, otherwise kwamba ipo sehemu mbali ambayo mimi sijisikii kufika huko kwa siku hiyo, nitafika bendi ya dansi inayopiga karibu ambayo mimi ni rahisi kufika na rahisi kurudi nyumbani kwa siku hiyo. Yaani nategemea na ratiba zangu.
Asante. Neno lolote la mwisho la kumalizia kwa ajili ya wadau, wanamuziki, wanachama wa Msondo Ngoma, neno lolote la mwisho ambalo nataka kuambia.
Neno langu la mwisho kwa ujumla, wanamuziki wa wetu, wanamuziki wa wadau wa muziki wa dansi, tulipendeni dansi, ndio burudani tosha, na ndo dansi naweza nikasema hata hili taifa, nembo ya muziki asilia ya hili taifa, nembo yake iko kwenye dansi. Sio singeli, sio bongo flava, sio muziki wowote, wala sio reggae. Muziki wa dansi ndio nembo ya taifa hili na ndio muziki mkongwe.
Na ndio muziki mkongwe kabisa.
Kwa hiyo wadau wa dansi, tulipendeni dansi na tulipate kokote, tulisapoti kwa nguvu zote, ili mradi na sisi tusimame. Sasa hivi kuna fununu kwamba tulishapitwa na wenzetu wa bongo flava, watu wa taarabu. Sio kweli, hawajatupita. Sema kuna watu sasa hivi wamejiweka bize na kulisahau dansi. Lakini mimi maoni yangu, tulipendeni dansi wadau, tulisapoti, tujitolee na tusibezane. Tusibezane. Ukimwona mwenzio anasupport dansi, na wewe msupport yule kama wewe nafasi una, ili mradi dansi ije isimame, kwa sababu sisi wengine ambao umri wetu unasonga mbele ndo burudani yetu. Sasa hivi hatuwezi kupenda bongo flava, hatuwezi kupenda sijui singeli, hapana. Singeli sasa hivi inapendwa na watoto wetu na wajukuu zetu. Sasa sisi tena tuje kupenda singeli, sio kama tunawabeza, na wenyewe ndio nyakati zao, lakini tusisahau muziki wetu huku sisi ambao ndio tumeanza nao. Hayo ndio maneno yangu na ndio maoni yangu. Tulipendeni dansi, tulisapoti dansi na tusapotiane sisi kwa sisi, tusibezane. Tulipende muziki wetu, ndio nembo ya taifa. Sina zaidi.
Asante sana.
Shukrani.